Wapenzi waumini, tujitahidi sana na taamal fil faraidhi. Kila mmoja ajiulize, mimi kuna mambo ya lazima Allah ameniwekea ni wajibu niyafanye. Kuna mambo ya faradhi kama ibada. Mimi naswali swala tano kwa jamaa. Wajua faida ya kuswali kwa jamaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali safu ya kwanza akawahi safu ya kwanza, huyo anaingia katika sifa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alayhi, anaipata swala ya malaika na Allah, unajumuisha kwenye swala ya Mtume inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mtu wa pili anayeswaliwa na Allah na malaika ni yule mwenye kupigania safu ya kwanza kwenye swala. Ni wangapi sisi muhimu kuswali, muhimu kuswali. Jamani, lazima kila mmoja wetu ajiulize, mimi kuna mambo ni faradhi kwangu, nimeyapa uzito kiasi gani katika maisha yangu? Kuna mambo ya sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mwanadamu kila atakapojikaribisha kwangu kwa kufanya suna nyingi, mimi nitampenda. Wewe hutaki kupendwa na Allah, uenda kwa nani? Ni mgeni wa nani usipopendwa na Allah? Sadaqatu sirri, kuna sadaka za siri. Hali hizi ngumu, tunajua majirani zetu, tunajua watu wetu, tunawajua katika waumini wetu kuna watu wana hali za chini. Usikose fursa kama hizi, kwa sababu mara tu dunia hii hujui wewe uko katika mautatin kubra au sughra. Amalun salih, salatul layl, lakini pia tuliangalie sana jambo la husnul khuluq, tabia njema, kwa sababu tabia njema ndiyo fensi inaolinda amali zako. Waweza kuwa na swala nyingi, kwa tabia yako mbovu zikachukuliwa zote. Siku moja Hasan al-Basri amekuja mtu ameanza kumsengenya mwenzake. Kuna nini? Amwambia, mimi nazitafuta hizo hasanati, wewe hata kunifanya zichukuliwe na wengine. Kama nimeamua kumgawia mwingine, nitamsengenya babangu na mamangu, kwa sababu hakuna watu naowapenda kama baba na mama. Lakini zichukuliwe na watu hata siwajui. Nenda angalia leo sisi maskani haifani bila kumtaja mtu, hainogi bila kuzungumzwa watu, mtaje yule, mtaje yule, mumzungumze mtu. Pengine dhambi kubwa muhsanati, mutaje wanawake wa watu, binti za watu ambao hamuna ukweli mnayoyasema, umsingizie machafu na hali hana. Mmoja katika salafu saleh, kama sikosei, Sufyan Thauri asema hatari ya kumzungumza binti ya mtu vibaya ni kwamba asema lau utamzungumza binti wa wakati wa Nuhu vibaya, wewe umesikia story ya mwanamke mmoja zama za Nuhu, siku ya kiyama utaadhibiwa nayo. Ni habari umepata kwenye vitabu hivi za Israiliyat, ukazungumza tu kuhusu mwanamke alifanya uchafu huu, kumbe si kweli. Zama za Nuhu, hisabu hii ya kungoja siku ya kiyama. Lakini leo maskani zetu ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hivyo tabia njema, hili liwe ni jambo muhimu katika mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu.